Nikwambie ukiwa msichana, wanaume huwa wanaangalia chenye ni mpya. We kwa hivyo miaka ikikupita kuna mahali itakupita hivyo. Ukipatana na mwanaume huko maybe mmezoea hiyo maisha ya ukipatana unaangaliwa, hata wengine wanagonga vikingi za stima huko, wengine wanaingia kwa masimo wakikufuata kwa macho. Lakini kuna time utapitana na mtu, hata ukipitana naye hivyo ukiangalia nyuma hata huko hayuko huko, hana shughuli na wewe. Kwa hivyo chukua muda ambayo Mungu amekujalia.
Hello and warm welcome, viewers. Once again is the Hope Show, where we say it is the fountain of triumph, a show for giving you hope. And we take this chance as the team and the crew hosting this show to welcome so much and to tell you that sit down, relax, and enjoy as we continue with this episode. And naamini ya kwamba you shall be blessed. We don't take it for granted for you guys for gracing this show, that you take your time to watch us. We really are grateful. God bless you so much. And today niko na timu yangu, timu kubwa. Nataka kuwakaribisha, karibuni sana ladies and gentlemen, the only madam in the show. And I start with you as they say, ladies first. Karibu sana, salimia watazamaji wetu as we continue the show.
Hamjambo watazamaji, na nimefurahi ni siku nyingine Mungu ametuwezesha na tukakuwa hapa na hatuchukulii kwa wepesi nyinyi kwa pale, maanake nyinyi ndio sisi na sisi ndio nyinyi. Hatungeweza kufanikisha hii show bila pasipokuwa na nyinyi. As we continue to, we are also learning through this, and I believe you two are also learning, and we want to give hope to the society. So continue to subscribe. Please tell a friend to tell a friend, because hapa ni kusaidiana. Ukiona show iko sawa, unaambia rafiki yako. If kama uko na issue yenye ungetaka tukiwa address and maybe you have not touched about the issue, kindly just drop it in a comment section. And then endeleeni kubarikiwa, nasi tutazidi kufurahia. Na tunawapenda. Yes.
Yeah, thank you Simon, my brother, sababu for this opportunity that you have given me. My name is Gideon na nashukuru kwa sababu ya kuwa katika show. Nataka kuwakaribisha our viewers na kuwashukuru sana kwa sababu you have been part of this show. You have been in front. Make sure you continue subscribing our channel and also liking it and say something na tutasikia tukiwa encouraged. So thank you very much.
Ya, nashukuru. Ni barikiwa sana na najua show ya leo ni moto na itakubariki kwa njia moja ama ingine. Tukaweze kuendelea. So ni asante kwa kuendelea kufuata channel yetu. Barikiwa sana.
Yes, karibuni sana. You are most welcome.
Thank you. Thank you.
And tuseme ya kwamba in this show we understand tuko na viewers ambao wanatutazama from diverse areas. We have people who are in the country, others overseas. But we try to mix the language kwa sababu pia because of language barriers.
Yes.
Kuna wale ambao hawawezi sikia Kiingereza, kuna wale ambao pia Kiswahili inakuwa pia ni vigumu. So kwa hivyo viewers, you are going to bear with us as we continue, tutachanganya, lakini kama kutakuwa na high demand of a certain language, we can customize for our viewers, isn't it?
Yes.
Otherwise, thank you very much once again. Mimi ambaye ni one of the hosts, Saimo, and I'm also glad to be part of this great team. So karibuni sana once again. And today we say that we normally talk about marriages because we know if a marriage succeeds, then everything in the nation succeeds.
Sure.
And if the marriage is not right, there is nothing ambayo inafanya kazi. We've talked about depression in men and tumeona vile tunaweza saidia mwanaume pale nje, na pia we want to know, we want to specifically and categorically talk about four classes of women that may not get married. And in case if they get married, if they happen to get married, If they don't change the attitude, because we believe that attitude is everything, isn't it?
Sure.
Yes.
If they don't change the attitude, then the marriage may not last long.
Sure.
So we want to start and know hawa ni wanawake wagani, ama who are these ladies that may not get married. There are those people from the word go that, I don't know, they were created, as the Bible says, kuna watu ambao waliumbwa kwa sababu ya wakati wa jehanamu. I don't know also kama kuna wake ambao pia wameumbwa ambao kabisa kabisa they will never get married, but I believe it also goes along with somebody's attitude towards something. And that's why you normally say that marriage is not a scam.
Yes.
Marriage is godly ordained na huwa inafanya kazi if you change your mentality and your attitude. So, Mary, if I start with you, can you give us one category of women that may not get married? And in case they get married, tell us what happens.
Okay, there's this type of a lady called perfect lady. It's not that like the lady herself is perfect, but she's looking for Mr. Perfect. Like you are a full package that there is no error in that person. And I believe that that person, that perfect person doesn't exist in the world. Because each and every person has their own shortcomings. So this is the kind of a lady, like anataka tall, dark and handsome, or short, brown and whatever, humble, caring, loving, as in all these perfect things. And I believe hakunanga ukipata kama like ako humble, kuna tu zile vitu anaudhingi, labda kuna tu tabia zingine ako nazo zenye si nzuri. But this perfect lady, when I say perfect, it's the lady that she needs a perfect human being. Hapa tunasemanga labda uchukue udongo umbe wako. So kwa wasichana wenzangu, if you are looking for this Mr. Perfect without any error, and that's why we are saying that you may end up not getting married because you are looking for Mr. Perfect. So huyu msichana like anabagua, unaona kama amekuja unapata kama maybe saa zingine it's a short man, brown or dark or whatever. Anauliza unaomokoka? Ah, kama huyo hajaokoka achana na yeye. Ama maybe unakuja you are tall, dark and handsome, you are not rich. You see? Anaweka kando. Maybe unakuja ni ile combination ya physical anataka, the six packs and whatever, you are not educated. You see? Mi nao mwenye amesoma nao siwezi kana yeye. Si like hujasoma like per se, like umefika ndio umesoma tuseme like umefika high school, but maybe yeye anataka mtu wa degree, you see? Ama maybe anataka mtu wa PhD. So maybe unaweza kuwa na all these things alafu yet you are not a PhD person, unatokwa. So utaendelea kuchagua, unachagua, unachagua mpaka unafika ile sasa age ya 50 years. Ama let's assume you are 40, 45 ama 50. Sasa ndiye anaanza kuambia Mungu, Mungu tafadhali tuleta yule mwenye utaleta.
Chochote.
Yeah, cause ile time yenye wewe bado ulikuwa unavuma, ulikuwa ule msichana wa kupigiwa, mtu anaweza angalia huko nyuma, ulikuwa umeshinda umechagua chagua kila mara. So mi ningependa kuambia msichana, there is no perfect human being. Even you yourself, you are not perfect. You've got your own weaknesses. At least angalia huyu mtu ako na 50% of what I want.
Sure.
Unaona?
Yeah.
Can he be the father to my children? Is this the man that I can spend the rest of my life with? Can I handle his weaknesses? Like I said there's a show we say that if you can handle a bit of his, if you can handle his weaknesses, then you are good to go. Each and every person has got weaknesses. So hizo vitu zote kama umepata na maybe amekosa mbili, we nende na yeye. Usianze kuringa uchague huyu uchague huyu, hapo ndio unaenda up, you may marry the container instead of the content. Okay?
Yeah.
Wewe utaangalia maybe hii kikombe unaangalia, unaangalia nje, lakini uangalie ni nini imebeba ndani yake. Unaona? Cause maybe unaweza acha huyu mfupi, wewe utaendea huyu mfupi na maybe ako na zile quality unataka. Unajua the quality, yani the character is the most important thing.
Yeah.
Anaweza kuwa mrefu lakini is not even the type of a husband anyone would want. Ni ka player tu anakuanga tuko, lakini juu sasa I want my friend to see the kind of a man I have. Acha niende na huyu mwenye ako na looks. So utapata unaingia kwa hii marriage and you are frustrated.
Yes.
Ama unaingia kwa hii marriage and it even doesn't last, inakaa like 2 years, 3 years, hiyo ndoa iliharibika. You go to the next thing, the same same thing repeat itself, unaenda up, and that's why si kwa ubaya, but unaenda up unapata sasa ndio tuko na hizi single mothers wengi. Yeah.
Kuna kitu unaweza ongezea hapo, Peter?
Yeah, kuna kitu amegusia hapo na ni la maana sana. Na amesema the time uko katika ile hali Unajiona na unajichukua yani kuna mambo unatafuta kwa mwanaume, unasema maybe me the time nitapata huyu ndio nitamkubali. Na ameelezea vizuri sana, hakuna mtu perfect. Kwa hivyo utapata maybe mwenye ama chenye unatafuta kwa ule mtu hutakosa. Ukipata mmoja, kuna ingine hutapata. Kwa hivyo utakuwa tu ukiangalia maybe ni mimi nimekuja kwako, unaona nilikuwa natafuta mtu brown, huyu amekuwa black. Haya, the other side unapatana na huyo brown lakini akona shida ingine. So ni vizuri vyenye our sister hapa amesema, hakuna mtu perfect. Kwa hivyo kubali kama amefikisha at least kaa ni ka 50, ni vizuri upite na hiyo imekuja, wacha kugojea ingine. Juu hiyo ya kugojea utagojea nayo time still inasonga. Na vyenye tunajua time never
Recovered.
Unaona? Hauwezi ama hata haikugojei ati juu leo imepita, kesho itakuwa tu vile vile. Miaka inasonga at the time. Na nikwambie ukiwa msichana, wanaume huwa wanaangalia chenye ni mpya. We kwa hivyo miaka ikikupita kuna mahali itakupita hivyo. Ukipatana na mwanaume huko maybe mmezoea hiyo maisha ya ukipatana unaangaliwa, hata wengine wanagonga vikingi za stima huko, wengine wanaingia kwa masimo wakikufuata kwa macho, lakini kuna time utapitana na mtu, hata ukipitana naye hivyo ukiangalia nyuma hata huko hayuko huko, hana shughuli na wewe. Kwa hivyo chukua muda ambayo Mungu amekujalia na ulichukulie hiyo nafasi vizuri sana. Ujue hiyo ndio time Mungu amekupea. Kwa hivyo ukimake decisions zako za maisha, make wisely na Mungu atakusaidia. Yeah.
Nafikiri ni vizuri pia kuambia watu ya kwamba kuna msemo wanasema the shorter the monkey the longer the tail. So unapata haka kamonkey ni kafupi, lakini upande mwingine kuna venye advantage. Huo msemo okay, watu wanauchukuanga literally ya kwamba wanaongelea sehemu nyeti, ya kwamba ukiona kamtu kafupi hivi ndio kamebeba sana. But I think it should be kuna disadvantage. Wanachukua hiyo shortness kama a disadvantage. Lakini pia pande ile ingine ya the longer the tail, it is an advantage. So hii inaweza kuwa ni strength, lakini pande ingine pia kuna weakness. So ukitafuta strength, hakuna mtu ako na strength zote, isn't it?
Yeah.
So ni vizuri kuchukua vile tu mwenzangu anasema, there's a time that reaches, msichana hata akipita hakuna mtu anapiga pinja, sababu ameanza kupitwa na wakati. Wale ni kama nganya tu, kuna magari zenye hata ikisimama kwa stage hakuna mtu anaingia, lakini kuna wakati zilikuwa zina ndio kusema ndio zilikuwa zinavuma, eh.
Zinavuma.
So ni vizuri kukubali kuna nganya zingine zenye zinakuja, so take advantage wakati when the time is right. Gidi, can you give us another class of women?
Yeah. Another class of women ama a lady ambayo inaweza fanya mwanamke asipate kuolewa mapema ama asipate kuolewa ni huyu mrembo anayejiita a beautiful lady. Na a beautiful lady ni mtu ambaye anajiona ya kwamba he is most beautiful than other people. Ama hata kama maybe Biblia imetuambia ya kwamba God created us in a beautiful, yeah, yani we are wonderfully and beautifully made. That's what the Bible says. Na that's the truth. Whether we unakaa ile makaa ama unakaa aje, the way God created you, you are the beautiful and wonderfully made. But kuna hawa warembo wanafika mahali anaona because of maybe the color, kimaumbile, yani amejaliwa na neema,
Amejaliwa na neema. Mbele nyuma.
amejaza huko upande wa Githurai. So unapata ya kwamba he is hata wakati mwingine hata na ni ukweli, mostly men we are attracted by them. Unakuta ya kwamba hata Akipita hivi bado unataka kufanya shingo hivi.
Lazima usitikise.
Lazima usitikise. Na ni kwa sababu ya maumbile venye ameumbwa. Maybe okay, tuseme maybe anakula vizuri ama anajiangalia vizuri, but nowadays it is good to tell men that they should be careful because kuna zingine wanajiongezea.
Makalio yako sawa. Kuna za kubandika.
Kuna za kubandika. So it's good to be careful kwa sababu unaweza sema huyu mtu is a beautiful lady, lakini umependezwa na hiyo Githurai, lakini kumbe ni ile ya kubandika.
Ya kupachikwa.
Kubandika.
Na ole wako ukiingia kwa hiyo ndoa na huyo mtu itakuwa mbaya. You will regret in your life. So this beautiful lady unakuta ya kwamba anajiona ya kwamba yeye ndiye ni kama anatawala ulimwengu. So unakuta ya kwamba ile kujiona yeye ni mrembo, anaona ni kana kwamba time haiendi. Na ana end up kupotelea katikati ama anakosa kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu anaona bado mimi hata miaka ikienda still I'm beautiful. Yeah? So anasahau ya kwamba time goes, kuna mahali atafika a change. Hata kama ako na kara gani, hata
Na ni vizuri kuambia kwamba hata ujaribu kusimamisha your breast, a time is coming, zitaanguka tu zenyewe.
zitaanguka tu. So that as time goes, mambo huwa inajileta. So the better early ku have that, yani usitake advantage kwa sababu mtu kama yule atajiona yeye ni beautiful. So anaona kila mwanaume ananipenda. Unaona? So hata ile wakati wa kumake a decision for marriage itakuwa very difficult kwa sababu anaona she is still having time. She is because of his beautiful. Unaona? So ni vizuri na ule mrembo pia anakuwa na changamoto katika decision making because when you go to the right, when you go to the left, kila mwanaume he is against, Is after you, unaona?
Is after you.
So unakuta ya kwamba wakati ikienda, sasa ukifika ule wakati unakuta ya kwamba umefikisha 50 40 bila kujua.
Kujua.
Ni ile unaona ni kujiona ile you are the most beautiful.
Sure.
So unakuta ya kwamba mrembo kama ule miaka inaenda bila kujua. So ni vizuri to tell our ladies it's very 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 akuwe makini kwa sababu atapoteza wakati wake ama age yake ajikute ame end up. Na siku hizi ni vizuri tu kwa sababu daktari wanasema ya kwamba even menopause inafika hata 40. So unaweza angalia urembo wako but ukuje kujuta baadaye. Yeah.
Na nikiongezea ni abie arida ama msichana kaa huyu, kwa macho ya mwanaume hakuagi ati useme huyu ndio mwisho kabisa. Nitakuona saa hii you are beautiful sana, but after ukipita niende mbele nitapatana na mwingine niseme hey, huyu I think ni zaidi ya Kwa hivyo kwa mwanaume hakunaga ati tuseme huyu ndio final, huyu ndio kabisa.
Ya yule.
Kwa hivyo wacha kujiona na ujipige kifua ati ndiye mwisho. Kuna wengi warembo na ni vyenye we utajichukulia, wacha kujiona we mwenyewe. Ukisema hata kaa nimebarikiwa, hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Usichukulie kaa ni jambo lako binafsi. Jua Mungu amekujalia hiyo neema ya kuwa mrembo hivyo. Kwa hivyo isikuwe tena nikaa itakuwa ni ya kutesa wanaume, ati saa watanitambua ni mimi kusema. Saa unaona leo amekuja, kesho mwingine. Saa unaona watakuwa yani anajichukulia. Saa wajua the time mwanaume anakuja, anakujaga tu na story zake vyenye atakuelekea ama vyenye Anataka kutoka kwako. Kwa hivyo inachukuaga kaa we ni tu story unapataga from kwa mmoja ama kwenda kwa mwingine. Juu every day unapata kuna watu tofauti wanakuja na mtu anakuja na njia yake. Sasa unachukulia ile tu story kaa ni watu wa kukufurahisha tu na maneno na hata kuna wengine wanachukuliaga advantage. Juu maybe huyo mtu akikuja kuna atakupea date mpatane maybe mahali mtaenda kuongea. Kwa hivyo ule urembo utapata leo ni nimepelekwa date na Kamau, kesho ni Omondi. Saa una take advantage, saa wewe ni kupelekwa date tu juu ya urembo wako, waona. Saa unatarajia siku ingine ni mwingine. Saa unachukuliaga ile advantage kutoka kwa wao na kwa urembo wako tu. Kwa hivyo usitese wanaume juu ya urembo wako. Chukulia ni Mungu amekubariki na urembo wako na uchukulie kwa njia ya kunyenyekea kutoka kwa Mungu.
You have a point to add?
Yeah, ningependa kusema ako na saa zingine si ni yule okay, ni mrembo ndio wa kutajika, lakini hata si wa kutesa. So but wanapatanga wako na ile hali ngumu, you don't know kama huyu mtu anakuja with a good intention or bad intention, because ule kuna mwenye tu anataka kuwa tu na demu wa kuvuma tembe nao watu waone. So I'll advise this lady to have the spirit of discernment. Cause unajua kila mtu anakutaka. Hapa ni ile kitu nzuri kila mtu anataka. Tuseme like a building imetengenezwa kwa barabara na ya biashara. Kila mtu atakimbilia kufanya biashara. Kuna mwenye atafungua pub, kuna mwenye atafungua church hapo, kuna mwenye atafungua nini, unaona? Juu iko karibu na biashara. Yaani ni place ya biashara itavuma. So wewe na hiyo urembo yako ukuwe na akili. Cause kila mtu atataka kupitia hapo, yani aseme tu yule msichana hata mimi nishaipitia hapo. So have the spirit of discernment na ukuwe mtu loyal na ukuwe mtu humble, unaona? Akikuja umwangalie amekuja kwa mtazamo upi, na wewe pia kwa akili ujue ukuwe ni what kind of a man do I need. Usichukue tu juu ako na gari, juu uko na mrembo utapita nayo, ako na pesa, unasikia? Be someone principled, loyal and have the spirit of discernment, because at the end of the day unaweza pata umeumia na hiyo urembo yako yote.
Na nikiongezea hapo niseme wake zetu wasiseme mnaongelea warembo ambao hawaoleki, kwani si mlituoa sio warembo. Tuambie ni warembo sana, na niseme kwangu wangu ni mrembo sana na kwa urembo wake alikubali. Yeah.
Hadi okay, nafikiria Peter amejitetea asije
Wajua
baada ya show.
Mimi ni sura mbaya.
Wajua kuna kuwa anaweza enda unikuuliza wewe umeongelea venye hawajali na kwani mimi ni wewe?
Si mrembo.
Gidi, you have something to add?
Yeah, nilikuwa nataka kusema huyu mrembo kwa sababu ya kujiona ile urembo wake ni vizuri akuwe very careful kama venye our sister Mary amesema. Unakuta ya kwamba katika ile harakati most men wenye hawako serious, unajua kuna wengine wanawachezea. Kwa sababu Simon inataka kukutisha, niko na mrembo Ameweza.
Ameweza.
So sitakuwa na ile the seriousness, I want to marry that lady. So ninataka
Kutisha.
Katika ile hali tena aende maybe nimekutisha. Kesho ataenda achukuliwe na mtu mwingine, aende atishe mahali pengine, kama aende Mombasa atishe, unaona? So katika ile hali huyo mrembo atajikuta haja time yake imeisha.
Na ni vizuri kama mwanaume pia ni wa advice kwa sababu unapata ya kwamba especially in the urban areas, huku mtaani mtaani, wacha vijijini, huku mjini unapata mwanaume ndiye anauza uoga kabisa, especially wale hawajaoa. Anatafuta wale for flirting purposes, anatembea nao huku vile tu na Gidi anasema anauzia wanaume wengine uoga. But in most cases, most of the men ndio akuje kusettle, anaweza kuwa alikuwa na wasichana wanakaaganya, lakini akienda kusettle anasettle na shark. Do you know why? Because mwanaume kuna kitu anatafutanga, anatafutanga mama yake kwa mke. So anatafuta a woman who have got characters either the same of his mother or close to the mother.
The mother.
So kwa hivyo utapata ameflirt na hawa wake wote wasichana huku huku town, by the time anakuja kusettle, hata anaweza enda village, aende huko mashinani, na kama sio mashinani atafuta wale wanasemanga ni kienyeji.
Unaona mwanaume alikuwa, unashangaa kai kai, alikuwa anatembea na wasichana wamevaa tubaika, lakini amechukua mwingine vile anavaa yenyewe ni kienyeji. So ni vizuri wajue ya kwamba in most cases huku wanaume ni hawa warembo ni wakuuza nao uoga, watu waogope. Lakini when it comes to settling, anatafuta kienyeji ya kusettle naye kwa sababu anataka mtu mwenye pia anaweza lea watoto. Because, do you know why? Because hata we as a man, because I'm talking as a man. Tuseme for example nimeoa mke, unapata hawa the beautiful ladies ameweka kucha, hata simu ikianguka hawezi chukua juu vidole ziko hivi. Una get? So itabidi ametafuta mtu wa kuinua. That means nakwambia hata huyo mtu hawezi katakata mboga, right? Hata nguo hawezi kuvulia. So kuna a lot of house chores hatafanya. And you as a man, you want a lady mwenye atakuja kuserve chakula, hata kama utakuwa na heso, kuna zile tu mambo basic yenye zamani you want the wife to do. So unajua huyu hataweza ku make it. Hataweza na hizo makucha zake hizo. Hataweza na sijui nini nyingine hatawezana. So you go and look for someone mwenye ndio anaweza jipaka cutex na aweke kucha, but ziko na limit. So it's good wajue men are very wise out here.
Limit, yeah.
So Peter, another lady mwenye kuoleka ni bala.
Yeah. Oh, wacha niongezee kidogo nikienda kwa next. Niseme ama niambie huyu msichana anajichukulia ye ni mrembo zaidi ya wote. Urembo ni kutoka kwa roho ama ukweli, yani chenye kiko ndani ya moyo wako na tena matendo yako. Kwa hivyo urembo ambao tunaona ina physical features zako inaweza kuwa kando na maybe wenye ama mwanaume mwenye maybe anaweza kukuona. Kwa hivyo kuwa na moyo safi na matendo yako yawe sawa, hiyo ndio urembo kamili. So tunaweza angalia another lady, tunaweza sema ni a rich man's daughter. Huyu ni msichana maybe amelelewa kwa familia tajiri. Na hawa ladies wanakuwaga na shida sana juu maybe katika utoto ama from utoto wake amelelewa katika hali ya utajiri, mambo yake yote yeye hajawahi patana na shida. Na kwa hivyo hata kitu kidogo kikitokea katika maisha yake, yeye anajua inashughulikiwa haraka sana. Kwa hivyo analelewa katika hayo maisha, na the time atafika at a age ya kuelewa, atakuwa na shida sana ya kutoka mahali pale, juu kwa maisha yake amezoea ile hali. Na kuna wengine maybe kwa mawazo yao wanaonaga maybe nikioleka sitakuwa nikipata haya kutoka kwa baba yangu. Maybe hata akiangalia maybe mwanaume maybe mwenye anaweza kuja ama kumuuliza, maybe anaangalia ametoka maybe kwa familia iko na pesa ama tena ni mtu ako chini akilinganisha na kwenye amelelewa. Na unapata maybe kama ni mtu ametoka kwa familia iko chini kuliko ya mahali amelelewa, huyo I think inaweza kuwa shida sana kukubali kutoka mahali pale. Na tena anaweza kuwa anaangalia mwanaume huyo ako na pesa, waona? Jua maisha yake ye mwenyewe amezoea ni kukaa maisha ya juu na kulelewa, kila kitu anajua ni kulelewa. Tena amezoea mambo yote ni kufanyiwa, waona? Na anajua saa nikioleka kuna responsibilities zingine nitaenda kuchukua the time nitaoleka, na mimi nimezoea kila kitu ni kufanyiwa. Waona, anaangalia other side, anaona mimi the time nitaoleka nitaanza kuwa na mambo zingine nitaanza kuyafanya na mimi sijui, waona? Hata kama kuna wengine hata ugali hawezi akapika, hajui. Akienda kwa jikoni atapika tu, aweke maji kwa jagi na aweke unga tu pale. Hajawahi ingia kwa kitchen ajue ugali inapikagwa kwa sia maji kuchemshwa na nini na nini, waona? So kwa mawazo yake anakuaga na ile pia nitaenda kuanzia wapi, waona? Na kwa hivyo the time ataendelea kukaa mahali pale, nayo time inaenda na inampita, waona?
Ata the time maybe atakuja kurealize ama apatane na maybe chenye anatafuta tena, nayo time upate ishampita. So ni vizuri hata kaa uko katika umelelewa katika familia ya kitajiri ama kwa familia yako kuna pesa, we mwenyewe jikubali. Na tena ni vizuri kukaa hata kaa kuko na pesa unafanyiwa, mko na wafanyikazi kwa boma yenu, wanashughulikia mahitaji yenu yote, kufuria nini nini, mambo zote. Ni vizuri una learn tu ka kitu, hata kaa ni kidogo, hata kaa ni kwa kitchen tu kuenda si, hata kaa hutaenda kufanya kitu huko, pitia tu ujiangalilie tu kwa macho, learn kitu tu mambo vyenye yanafanyika, na isiwe shida the time maybe utakuja kuoleka.
Sure.
Yeah.
Kuna kitu unaweza ongezea, Mr. Gideon?
Yeah, my brother amesema mambo ya maana, ni kwa sababu ule msichana, kwa sababu ya ile background ametoka, unakuta ya kwamba kuna mambo itakuja kuharibika baadaye kwa sababu amezoea kitu ready. If he gets he if he need he, she needs something, it is available.
Yes.
So utakuta ya kwamba hata wakati maybe atakuja kuolewa, hatafurahia ndoa na ule spouse wake. Ni kwa sababu, for example, maybe amezoea, tuseme, unajua ndoa wakati mwingine inakuwa tamu kwa sababu ya tule tu vitu mnafanyiana. Unakuta ya kwamba maybe today mume ukimpikia kakitu kazuri anafurahia, ama pia mume akipika kakitu kazuri anafurahia, lakini kwa sababu ameishi katika maisha ya kuwa katika that caring ya baba yake, ama hata ile caring, hata amepewa msichana wa kazi, amepewa mpaka driver na bodyguard, eh? So everything is there for her. So unakuta ya kwamba hata wakati atakutana na mtu akoaje, atakuwa na shida kukubali ule mwanaume. So utakuta ya kwamba hata mostly hata inafika wakati anasema it's better nikae hivyo, kwa sababu hajazoea ile maisha ya chini. Maybe hata maybe tuseme maybe akutane na mtu kama ametoka background yake, lakini akikutana na mtu mwenye hawako the same background, atakuwa na ndoa yake inaweza kuwa na shida, ama katika maisha yake itakuwa na shida.
Na mostly hawa huwa wanaangalia mtu mwenye amekuja. For example, huyu mtu amekuja anataka kukuoa, anakupeleka the time mmedate, amekupea date, amekupeleka wapi? Nimekuja, umezoea kuenda date mahoteli kubwa kubwa, na mimi juu sina kitu nimekupeleka tu hapo tu na tukunywe chai na tukule githeri.
Karumaindo.
We githeri maybe unakulaga githeri yenyewe ni chakula poa, lakini hujazoea hiyo maisha. So waona the time mi nitakuja nikupeleka hapo Karumaindo, my brother anasema "Ai, huyo sio type yangu," na unaondokea. So kuna huwa wanaangalia mtu ambaye anakuja anasiaga amenipeleka wapi, ako klasi gani, waona anaanza kukupima na tumambo kaa hayo.
Na ni vizuri tu kusema kwamba huyu msichana ama mwanamke anafaa kuelewa that humility is a virtue. Ajifunze kunyenyekea because you might end up looking for somebody with a television, lakini uachane na mtu ako na vision. Huyo mwenye umeacha ako na vision, utakuwa unamuwatch, eh?
Kwa television.
Kwa mwenye ulichukua ako na television kwa TV yake, huyo mwenye uliacha mwenye hana kakitu. So it's good to know. Ni vizuri wakati hata mke pale anachagua mwanaume, look, angalia anaweza nini, what is his vision, what is the future of that guy. Usiangalie ile kitu ameweza kuacquire at that time, lakini ona uwezo wake mahali anaweza fika. Unaweza rau mtu lakini you might judge the book by its cover, not knowing what is inside.
What is inside?
So ni vizuri just look at that somebody's Vision. Anaweza kuwa hata hana kitu, but in most cases unapata those people who are nothing and who seem to be useless today, they are very many, they are very important people in the society. So ni vizuri hata kama yeye ametoka kwa background iko na pesa, it's not about uende kwa, unajua wanasema haezi toka juu akuje anguke chini, but it's wise to be humble. So Mary, who
Before, hebu kabla uende kwa Mary, niseme the time unaona maybe huyo amekuja sio tajiri, hujue hatima yake ama maisha yake ya baadaye yatakuwa aje. Mungu ndiye huwa anabariki, na huwa nataka tu kupeana mifano, na sio mifano, ni mambo yana happen na tu story ambayo tunapataka nje. Na niseme kuna a lady mahali fulani aliletewa tu yeah, kwa familia yao, walikuwa na pesa na kijana walikuwa wamesoma pamoja na wanaendelea vizuri. Saa kijana alimwendea na akamwambia, mimi ningetaka uwe my life partner ama marriage partner, lakini msichana akaangalia ule mjamaa na akamwambia, mimi siwezi nikaoleka na mtu maskini. Kijana yeye akaona yenyewe mimi sina kitu na juu hauwezi ukaoleka. Kijana aliondokea na akaenda. But kwa muda ama miaka vyenye yaliendelea, kijana Mungu akambariki kwa njia yake. Kijana tu akaangukia na maisha yakaanza kuenda juu. The time wa maisha yaliendelea nao kwa familia ya msichana wenye walikuwa juu, mambo yaka happen tu, maisha huwa yanabadilika na wakajipata mali inaanza kuenda chini. Kwa hivyo kenye alikuwa naona wako nacho, shida zikaanza tu mambo yaka happen na akajipata wako chini na ule na other side ule mjamaa alikuwa amedharau na akamwambia hawezi, ameenda juu. Kwa hivyo ika happen tu kwa occasion fulani, msichana alikuwa amealikwa, huyu kijana alienda mbali na akapata pesa. Sasa walialikwa na mtu fulani, msichana hakuwa anajua, hata amesahau stori za mwanaume na hata mwanaume amesahau mambo ya huyu msichana. But the time walikuja kuitwa kwa sherehe fulani, msichana alikuja na msichana tena akakuja. The time msichana alikuja na akaona ni nani amechomoka na amechomoka kwa gari gani, aliuliza, "Ai, huyo ni fulani?" Yani ye mwenyewe hakuamini. Sasa shida ilikuwa machozi alipata yamemwagika tu, machozi yametoka, akijaribu kuimagine chenye kilimpotea na baraka ambazo ye mwenyewe aliachilia juu ya kujiona ni ye mwenyewe, waona. Kwa hivyo niambie huyu msichana ajue the time anaona hiyo mali, Mungu ndio huwa anabariki. Kwa hivyo usidharau mwenye hana siku ya leo, juu hatima yake iko mkononi mwa Mungu. Yeah.
Mary, ndio nikupatie, tumeweza kucover three types of ama three classes of women na tuko na hii ya mwisho as you as you add, pia utaweza kutupatia the last class of women.
Nilikuwa nataka kuchangia hiyo. Okay. Oh, ningependa kuambia msichana mwenzangu ambaye anatoka from a rich family, si ile rich like mnaweza hizi za three nini, you are like you mna own the country, you see? I hope you understand what I'm talking about.
Feel very rich.
Yeah, filthy rich. Yani you are the top five, yeah, in the country. Ama mmepata ile nyinyi watu mmeweza even if you are not in the top. Ningependa kuambia msichana that richness is in the mind, poverty is in the mind. You might end up getting married to a rich guy, not actually rich, but because he's coming from a rich family. But in real sense, this guy is poor in mind. Akona amebeba ile upoverty, maskini. Because if we say that if by bad luck the parent perishes, he cannot even sustain the wealth of the parents. Alafu mnapata mnarudi chini.
Sure.
Same to you girl, unaweza kuwa umetoka in a rich family but you don't know how your parents acquired this wealth. We umekuanga tu ukienjoy but you are not even, you yourself, you are not in that position like we, kuna kitu wewe pia unajimudu nayo, you are just relying on your parent. So saa zile una date mtu, you can through kuongea kwake unaona vision, because saa zile si mna date mnasanga tunataka watu wawili, mi nataka this kind of maisha, but ule mwenye ako na poverty mind utaona venye anaongea like this guy has got no vision. Unapata like anasema, ai, Tu assume mtu maybe alifika hii class ya chini, maybe alimalizia form 4 ama kuweza kumaliza. Ai, mimi saizi nikipata pesa, hata hakuna haja masomo, hiyo masomo isaidiangi mtu. You see, utaangalia reasoning yake. Unaona?
Sure.
So mi ningeadvise huyo msichana, whether you are going to get married to a rich guy, yani a rich son mwenye ana come from a rich family, angalia mungu yake. Can this person sustain the wealth of the parent kama wako? Na huyu ni mtu anaweza, yeye pia anaweza tengeneza wealth yake minus ile ya wazazi wake. Unaona? So ningependa like saa zile when you are dating mkuwe na eye opener. Pia anaweza kuwa ni a second class, C class yenyu, but these guys are got a vision. Uangalie yule mwenye kuna vision kutoka kuongea kwake, because as much as we interact, unaangalia venye mtu anaongea. Unasema mtu mpumbavu unaweza mjua kuongea kwake, na mwenye ako na wisdom pia unamjua kuongea kwake.
Sure.
So through communicating you'll have to discover if this person we can go with somewhere.
Yes. Can you give us, as we wind up, the last class? Nitarudi tu kwako, the last class of women.
Okay, there this class of women wanaitwa career women. Actually si ule ati sasa yeye ni housewife tunasema ati sasa ni huyu mwenye anaamkanga asubuhi anaenda kazi. Huyu ni msichana mwenye amefanikiwa katika maisha. Like she's financially stable. There is nothing. Unajua kuna wale career women tunaendanga career women wenye wanaendanga kazi ni ile tu anaenda kazi alisomea kitu, ni ile tu anajikaza kidogo kidogo, yeah, ana hustle.
Ana hustle.
But sasa kuna ule career women kama tuseme yeye ndio ma MPs au ndio wame dominate in business, like you see, like ana own ma hizi ma real estate na bado hajaoleka. So unapatanga huyu msichana anapatanga hard it's not that much easy for him, for her to get married, because unapata they always conduct everything as business. Even in relationship yeye ndiye anataka kuwa CEO. Haiendangi hivyo. So ningependa kuambia man is always the head. Whether wewe uko juu yake ama wewe umeweza kila kitu, you've achieved everything that anyone can desire to achieve while still living. Kumbuka huyu mwanamke hata kama wewe ni CEO huko kazi and maybe yeye tu ni ule wewe ndio you are the senior to this man, akikuja kule nyumbani bado is the head, is the CEO.
Yes.
So this lady tend to conduct everything as business na relationship iendangi hivyo. Yeah. So utapata like akona this masculinity. Unaona pia kuna time mwanamume hupenda mwanamke ananyenyekea. Si eti ile sasa utakaliwa kichwa, but at least try kunyenyekea, you see? Saa zingine unapata like huyu career women ako na pesa kuliko bwanake, but anataka kuonyeshanga watoto yeye ndiye analipanga school fees. Unaona? So mi napendanga kuambia, naweza kuambia career woman mwenye na ama maybe mwenye ako kwa ndoa but anapata, utapata akioleka atakuwa na strain na hii marriage. 'Cause anataka vitu ziende njia yake, but haiendangi hivyo. Hata kama itataka at times you need, kuna time pia watu hata sisi wenyewe we agree to disagree. But to disagree kwa ile njia yenye ya hekima, sawa? So usifanye vitu na force yake, unamwambia kuna chenye unamwambia, 'cause everything kwa hii nyumba I'm the one owning it. Hakuna mwenye mwanaume atapenda hivyo. And that's why unapatanga ile time na you're getting married, hakuna mwanaume atakubali kuja na zile vitu zako kutoka kule kuleta hapa kwa anza na hizi zake. Mkinunua mnunue mkiwa pamoja, si zile zako ulibeba, 'cause ita reach a point ukikosa unamwambia wewe hata nione, nikiangalia vizuri nikitoka hapa naona ukibaki na hii nyumba empty. Kwa ningependa kuambia wale wako watu nyenyekevu, na hata kama wewe ndio unaweza, saa zingine maybe wewe ndio uko na hiyo pesa ya kulipa school fees. At least ambia tu mtoto, endo ambie daddy, daddy maybe anakwambia mum tulifukuzwa, mama anataka pesa, ndio ambie daddy ndio ananini.
Nilifukuzwa.
'Cause unajua huyu mtoto pia kuna venye atakuwa na learn, hata kama ni msichana ama ni mwana, kama let's say ni mwanaume, akue yani agrow akijua daddy ndiye anakuanga the head, ana provide hizi vitu. Lakini ukimwona kumuonyesha like hadi mwanamke anafaa kufanya, itafika like pia ataanza kusumbua wasichana wa watu. Unajua anasema ai, si mamangu alikuwa anafanya, wewe kwa nini usifanye? Kuna venye wanasemanga train a child the way he should go, na si mambo ya church peke yake, hata hapa kwa nyumba. Kuna zile vitu kuona ni vitu mzito, mwambie ende ukamwambie daddy. Wewe na akili zako timamu na wisdom yako, patia daddy pesa, aenda akafanye nini?
Sure. Akashughulikie.
Akashughulikie. Like hata kama you are in that position ya kupeleka mtoi out every Saturday, na maybe ule mwanaume hajaweza, mapato yake si kama yako.
Just patia daddy. Aenda afanye nini?
Yeah.
Apeane. Mkienda shopping ni wewe unaweza patia daddy pesa alipe. Huyu mtoto mwanaume aone daddy is a provider.
Sure.
Yeah, maybe wewe kwako unaweza uambie daddy sasa nyinyi mmepatiana responsibility, unamwambia, "Ah, we juu pesa yako haitoshi, acha mimi nifanye hizi investment kubwa kubwa, wewe utakuwa unashughulikia hizi mambo za nyumba ndogo ndogo. Wacha mjue nyinyi wawili." But unajaribu kufundisha huyu mtoto dad is the head. Being hata kama ana tumango huyu mtoto kule. Unaona, inaonyesha unyenyekevu, na huyu mwanaume pia kuna venye atakuja kuheshimu na kujituma. Unaona? Lakini ukitaka kumwonyesha madharau, like hata we ni mtu msichana, kuna zile vitu like hata mtu msichana unamwambia kuna venye unaweza treat mamake na aone hivi ndio mtu. Unajua kuna watu wanaweza sema mimi nikigrow I never saw our parent arguing. It's not like their parents were not arguing, but hawakuwa na argue mbele ya watoto. Na pia kijana anaona it was my dad who was paying the bills. You see? So atakuwa na hiyo masculinity ya kutaka kutake care of the house. So ningependa kuambia these career women, however much you succeed in life, ama you feel like you're the boss lady, hakuna kitu unaweza ambiwa. I'm very sure this lady do cry in closet wakiomba Mungu wapatie mwanaume. But Mungu pia anasaidianga wale wanajisaidia. Please try unyenyekee. Uko ule mtu wa kunyenyekea, just humble yourself. Hata kama we ni CEO uko kazini, tafadhali hiyo CEO yako ibaki hapo kwa mlango.
Sure.
Ukiingia hapa kwa nyumba, 'cause women were ordered by God to be submissive. Na kuna kila mwanaume hupendanga mtu ananyenyekea. Hakuna mwanaume ashataka mwanamke akwe juu yake. Yeah. Na pia ningeambia men, ukiona huyu maybe is just a boss lady ama career woman, but ni yule mnyenyekevu, usikuje kumwogopa. First approach the lady na uone anaweza fanya hii kitu. Unajua at times ni wanaume ndio wanasukumanga na sasa utamuoa ni nini anataka kwa maisha? Hapana. So mi ningeweza kupenda kuambia wanawake wenzangu wale wenye they are boss ladies, bado hawajaoleka, nyenyekea. Ukipata ule mwenye ako class yako anaweza take care of everything, well and good. Ukipata ule mwenye ako chini, yani mapato yake yako chini kiasi hailingani na yako, muinuane. Maybe wewe pia unaweza muinua afike mahali. But in all in all, be mnyenyekevu. Hiyo ndio tunaweza sema.
Peter, utatuambia nini tukifunga show?
Oh, niseme na hiyo sister amemalizia hapa. Tuseme hawa ambao ama ni women ambao wamebarikiwa ama wamefaulu katika maisha, tena wanakuwaga na shida ya kutooleka juu wengi wanakuwaga na mawazo ya anataka kuchange. Waona mwanaume mwenye ako naye leo, kesho akuwe na mwingine, waona, na naona maybe saa nikioleka nitastick kwa huyo mmoja, waona, na kwa mawazo ya wengi, na ndio tunapataga kuna wenye huwa wanaweka tu vijana wadogo wadogo juu amemweka akijua ni any time akimwambia atoke hawatakuwa na mabisano, kijana ni kuondokea, na anajua huyo akienda ako na pesa ni madakika tu kidogo atafute mwingine alete, waona, wanakuaga na hiyo tabia.
Ameenda.
So ni vizuri tena mtu ajue na Mungu tu awape hiyo neema ya kujua ni vizuri kukuwa mtu ambaye anamuogopa Mungu. Ubariki chenye unatafuta kwa hao wengi ndio utapata tu kwa ule vizuri tu kuweka mtu na njia nzuri. Huyo mmoja atakutosa na mtasaidiana, ni kumwelekeza kwa mambo yenye mtaendelea nao na mpange mambo yenu pamoja. Yeah.
Gideon, your closing remarks?
Yeah. Tukifunga ninaweza sema hii point ya ambayo my sister Maria ameguzia ya career woman. Ni pia ni vizuri hata kama maybe tukipata muda ama tukipata opportunity ingine tunaweza angalia vile kama kuna that man, I don't know kama that other side kama kuna men wako hivi. So ni vizuri kuweigh on kwa pia kwa mwanaume. I was watching a certain TV last time, and there was this lady ambayo he owns some business, she is well up in wealth. So but unakuta ya kwamba Katika ile ndoa anasema hana amani. Hata kama unakuta ya kwamba he is very humble lady, unakuta ya kwamba he is doing, anaficha kama jinsi ambavyo ulikuwa unasema anaficha mume wake. Na unakuta ya kwamba even if hana kazi, anaenda na anamfungulia biashara. But instead ya ile kuhumble, unakuta ya kwamba all time ni vurugu katika ndoa. Yeah, so ni vizuri kuambia pia men. Ni vizuri ukikutana na huyo career lady, maybe ni mtu mnyenyekevu, but so ni vizuri kubear with her na kenye anafanya, kwa sababu kuna wengine wako wazuri, sio wote wabaya ati anajiona ya kwamba because he owns everything, yeye ndiye ako CEO kila mahali, ako na biashara mingi. So si ati wengine unakuta ni wazuri sana, they are good ladies. Unajua, but most wengi ni wale unakuta ya kwamba anataka akuwe juu ndiye aweze kukalia huyu mwanaume. So ni vizuri kujua kuwe, pia ni vizuri kuambia mens, tafadhali unaweza angukia mtu kama huyo na akuwe hata mambo mengine hakuaniki huko nje ati you are the one who provide everything. Anakuficha na anakupa ile heshima. So ni vizuri pia men tukue, yeah.
Maybe your final remarks.
Okay, kwa all those four types of people tumeongelelea, ningependa tu kuambia wasichana wenzetu, wacha tuwe watu nyenyekevu, humbleness, cause hata Biblia inasema that God will uplift those who humble themselves. Unaona, ukijiinua sana Mungu atakushusha, lakini when you humble yourself, usikuwe ile, sisemi, simaanishi sasa ile humble like mtu anakutreat tu kama kamat na pia unyamaze tu. You have to speak at times. Ni ile like huyu mtu anakutreat vizuri but wewe unapatiana the negative sides of you. Acha tuwe nyenyekevu, tuwe watu wenye hekima, na zaidi ya yote tuwe na the spirit of discernment. Kwanza kwa ule the most beautiful lady, mi ningemuomba kuwa na the spirit of discernment. Kwa msichana the boss lady, try humble yourself. Ule the daughter of nini, of a wealthy man, pia uangalie the visionary man, anaweza kuana kwa sasa lakini atakuwa nayo. So all in all, nikicombine nasema tu let us be the ladies wenye wako na wisdom. Wisdom inaweza kuepusha na mambo mengi sana, because in as much as we are giving hope to those that want to get into marriage and that are already married, marriage is not a bed of roses. Kama utaingilia tu uko na kichwa tupu, then you will find it very rough na utaweza kuisustain. Even this marriage you have to use wisdom ili isimame, just the same as biashara yenye unaweza fanya utakisimame. Let us apply wisdom. It's not a bed of roses.
Yes. Thank you very much, guys.
Na naweza ongezea kitu ya kwamba ndio to build a society ambayo Mungu alikusudia, ya kwamba unajua Mungu hakusudia ati ukae peke yako ama pia mi nikae peke yangu. So naweza ambia those ladies ya kwamba so that we can build a society where unajua generation inaenda ikididimia. Kwa nini? Unakuta ya kwamba we unataka kukaa peke yako kwa sababu ya mambo ambayo iko katika hali, maybe nakutana na huyu beautiful lady, lakini ninaona katika hii hali badala ya to break pale katikati, it's better I stay alone. So that we can build a society where tuna generation isiende chini. Yeah. So because kiini cha Mungu kushikanisha ya a man and a woman ilikuwa waende wazae, si ndio? So ni vizuri kujua the society that we are in now inaenda ikididimia kwa sababu ninataka, and that's why unakuta ya kwamba ladies wenye wako single ni wengi, si ndio? Men hata kama maybe wakati mwingine unakuta nao men sijui kwa nini hawataki kuoa. So what I can advise is very ya kwamba tukue very careful because tunamaliza society yetu.
Thank you very much. Asanteni sana. Today nikimaliza ningetaka kugeuka kidogo na nitetee wanawake, the four classes ambazo tumesema they may not get married. Sometimes It is not their fault.
Yes.
But at times inakuanga it is the fault of men. Unapata msichana mrembo sana, unashindwa, ai, huyu nikimuongelesha ataniambia. Like unapata she ako na hiyo haja sana ya kutaka kuoleka, lakini hakuna mtu anamuuliza. And these cases are there, that she wants to settle down, lakini hakuna mwanaume anaweza kuja. Huyu mwenye ni career woman who earns real estates and ako na fleet of vehicles, ako na makampuni zake, wanaume wanakuwa na low self esteem. Huyu mtu nikienda kumuuliza atanibeba aje? Like, where do I start from? So unapata these women, these four classes of women, hata huyo mwenye ni the beautiful one, na tumesema kuna beautiful, kuna career woman, kuna rich man's daughter na hao wengine.
A rich man's daughter.
All those classes unapata ya kwamba apart from maybe the perfect one, perfect one inaweza kuwa ni kupenda kwake, kwa sababu she's the one looking for.
The perfect one ni huyo ni kupenda kwake.
Huyo ni kupenda kwake. But the other, these three classes, unapata saa zingine they are so much into, ametoka kwa familia very rich, very rich,
These three.
But men, we fear how to approach.
lakini as a man unashindwa, guy, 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 guy.
Whether we
Nitaenda kuapproach msichana wa president aje? Ni okay, nitaenda like, so men should also up their game. Hiyo fear ya kuogopa ati kwa sababu msichana ni mrembo pale tunawaweka wengine, it's our fault that ladies are not getting married. So as men we also need to up our game. Wache uoga. For information, ukienda kuuliza msichana, the only thing anaweza sema ni yes or no. She cannot kill you, na hakuna mtu anaweza kupeleka kotini because umemuuliza. So men should up their game. Just go confront her, tell her, approach her, tell her, this is what I feel for you. You might find that huyo mwenye unaona ako juu sana kipesa, kimapenzi yako chini sana. She's just looking for somebody who can love her. These things are there. Money does not love someone. Kuna mtu anataka hiyo affection. So men, tafadhalini, sisi tuko kwa pale na wenye wanatuwatch pale, up your game. Thank you very much. God bless you. Tumeshukuru sana. Getao, thank you as our director today. Tumeshukuru sana. We don't take it for granted. God bless you guys. Karibuni sana and have a nice time.
Thank you, thank you.